Hili swali nadhani nilikuwa nataka nilijibu. Na najua ilikuwa swali lenu kubwa na ni swali ambalo linaniandama kila siku. Baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto yuko wapi? Issue ni kwamba nilipofikia wakati kwamba mimi sasa hivi nina uhitaji wa kupata mtoto. Sikuweza kupata mwenza ambaye naweza kuwa naye na mtoto. Sikuweza kupata, yani tuseme mwanaume ambaye nikasema huyu ni wa kwangu, tukazae labda mtoto wetu. Kwa hiyo nilichokifanya, ndio maana nikasema hii iko nje ya mikono yangu, iko kwenye vyombo vya sheria na vitu kama hivyo. Nilichokifanya, nilienda hospitali na nikafanya insemination. Sijui kama watu watakuwa wanaijua. Yeah, insemination ambayo unachukua mbegu unaziweka kwenye mbegu zako za kike. And it's just an easy task, ni kitu kama cha dakika 5, kwa sababu sikuwa tayari kuwa na mtu ambaye nikasema this is my life partner, kwamba nikae naye nikawe na mtoto wangu na vitu kama hivyo. You know, mtu unaweza ukawa haupo tayari na mahusiano lakini ukahitaji kweli kweli kuwa na mtoto. Nadhani hichi watu wengi sana wanacho.
Kabisa.
So that is what me I wanted, kwamba it's time na mimi niwe na katoto kangu, lakini sasa hapa nitakuwa na nani? Unaona? Kwa hiyo hiyo issue nikaona inanitesa sana, inanitesa sana, nikasema no, acha nifanye jambo la faster. Kuna donors, kuna mbegu ambazo zinakuwa donated sana mahospitalini. Watu wana donate damu, watu wana donate viungo na nini. Basi mkae mkijua hata mbegu pia zinafanyiwa donation.
Ulienda hospitali gani?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu kuitaja.
Free promo kwa hiyo.
Kwa maana hiyo hukuona?
Itakuwa kama naingilia mambo ya kazi zao na vitu kama hivyo, lakini pia tutakuwa tunawapa free promotion.
Haina shida.
No, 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 no.
Kwa hiyo
Intrauterine insemination inaitwa. Hiyo iko very common kwa watu ambao fertility wanayo tayari. Kwa hiyo wanataka tu kupata mtoto, lakini sio kwa physical contact na mwanaume, unaona?
Kwa hiyo kali ni hapo, yani wewe mwenyewe hujui baba ni nani.
Hapana, ile mbegu inasoma. Ile mbegu ukiwa unaichagua inasoma, inaandikwa kabisa somebody labda Indonesia, somebody labda Uruguay, somebody labda Mwanza.
Unaonyeshea.
Na genes zake pia zinakuwa zinaandikwa pale. Kwa hiyo wewe unachokaa, unakaa unatafuta hii ni ipi ambayo nahitaji mimi, unasoma na back history yake ya ile mbegu na genes zake na kila kitu, unajichagulia mbegu yako unachukua. So it was just that easy. Yes.
huyu mtoto
This is Uruguay.
Oh, yo.
Lakini mi siruhusiwi kuviweka sana kwa sababu visije vikaniletea matatizo. Hii inakuaga watu wana conceal sana hivi vitu hospitalini. Yeah.
Privacy.
So
Lakini unajua mtoto anaweza akakua akaja akaanza kufanana na baadhi ya watu ambao uliwahi kudate nao.
ambao pia wameshafananishwa very much. Kuna watu washaniambia mtoto mbona kafanana na Vido huyu. Ah, huyu wa Vido. Unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana, na mtu akishaamua kuproject hichi kitu ni cha fulani, lazima atakiona kinafanana naye na uwezi ukamkatalia kwa sababu ukweli unakuwa unaujua wewe mwenyewe.
Wakijitokeza wanaume ambao uliwahi kudate nao hata sasa hivi inakuwaje sasa?
Wanajitokeza. Yeah. Wanajitokeza kwamba like mimi I have to be the father of that kid. Japokuwa watu wangu ambao ni wa karibu kuanzia wazazi, marafiki, ndugu wanaona kabisa na niliwaonyesha kabisa kwamba procedure nilizozifanya hizi hapa, vyeti vyake hivi hapa, hospitali hii hapa. So nikisharuhusiwa kuja kuvitoa hadharani nitavionyesha. Lakini wapo watu mpaka kesho kutwa kabisa, mimi nataka kabisa kuwa huyu awe mtoto wangu. Na mtoto wangu he is a universal kid. Kila mtu ni mtoto, yani ni mtoto wa kila mtu. He is a universal, he is an open kid. Yani hana matatizo. Eti my baby.
Balozi.
Okay, Karen,
Unamwona? Hana shida na mtu yoyote. Yani yeye mtu yoyote ni akihitaji kuwa baba ni baba yake.
kikawaida tumezoea kuna jina la mtoto na ubini, ambapo mara nyingi ubini unakuwa ni wa baba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wa kwako anaitwa jina lake pale la ubini inakuwaje?
Yeah, nimemweka Karen Caleb Gardner Habash. Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na comment ya Gigy baada ya kusikia kwamba mtoto wako unampeleka boarding, akasema amekuwa ni 4 kwenye page yake ya Instagram, unazungumziaje?
Zawadi naye na mambo mengi. Ah. Anyways, yeye ni mama of course, na kuna vitu vingi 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 ambavyo amenitangulia hususan kwenye mambo ya malezi na vitu kama hivyo. Kwenye namna moja ama nyingine, hili swala mtu yoyote aliyelisikia lazima alilichukulia negative kama ni kweli nafanya hivyo. Wakati mimi nilikuwa na project watu ambao wanashindwa kulea watoto zao kweli na wanahitaji msaada.
So siwezi kumlaumu mtu yoyote ambaye alitoa comment yoyote mbaya kuhusu mimi. It means that people love me very much and they care about me and the kid very much. So siwezi nikasema afu watu mbona mna panic, afu sijui. I can't say that. All I can say is that nashukuru sana kwa sababu kupitia wao nimeona ni kiasi gani wananipenda, wananijali na hiki kitu kimewagusa. Yeah, so that's it.
Karen, kutokana na kitu ambacho umekifanya, unataka kutuaminisha kwamba kwa sasa hivi sio lazima ukakutane na mwanaume upate.
Yes, very much, very much. Yaani ukitaka mtoto sio lazima ufanye physical contact na mwanaume. That is very obvious. Watu wanahangaika sana sana kutafuta watoto kupitia IVF. Nadhani mnazijua, mmezisikia. Lakini wapo ambao hawataki kujihusisha na wanaume, wanaenda wana plant tu mbegu ya kiume ambayo which is a very very simple procedure. Yaani hata wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukaifanya.
Kwa pointi yako ni kwamba wanaume wa Bongo hawana kazi.
Kibongobongo mimi kwa kweli sijaona mimi.
Wanaume wa Bongo hawana kazi.
Tuombe radhi.
Kibongobongo, I'm so sorry but sijaona mwanaume mbongo ambaye eti mimi naweza kuwa naye nikazaa naye kwa sasa hivi. Hapana. So no, no, no. That's why nikachukua maamuzi hayo ya kwenda kuchukua mbegu na kuendelea kufanya mambo yangu ili kwanza nisibanwe banwe. Unajua ukishakuwa na mwenza unabanwa mno. Yaani
Huoni kama mwanao utamnyima nafasi ya kukuita baba?
sijamnyima, ana nafasi nyingi, hao wote ni baba zake hao. Yaani ndo nimempa nafasi kubwa sana.
No, kuna ile feelings mtu akiwa anakuwa nayo, yani kama unavyomuita Gardner baba.
Ndiyo baba.
Kuna ile feeling unayo wewe kwenye nafsi yako.
Sasa yeye imagine wewe ni mwanaume umeoa mke mmoja unasikia raha. Ukioa wanne itakuwaje?
Ah, ndio nauliza, hauoni kama umemnyima mwanao nafasi ya yeye kusema baba kama wewe unavyosema kwa Gardner?
Hapana, hapana. Hapana, baba zake ni hao wote hawa. Yaani anapata affection kutoka kwa huyu, kwa huyu.
No, yani kuna feeling ya baba. Yani kuna feeling ya kuwa na baba huyu special baba.
Humu ndani ana baba yake tayari, huyu baba yake mdogo. So hawezi kukosa affection hiyo.
Yani hapo karibu unanivuruga, unajua kuna special father, yani yule ni baba yangu.
Affection hiyo hawezi kuikosa, haiwezi kukosekana kiukweli. Haiwezi kukosekana kabisa.
So jamani, tungependa kufunga kwa kusema
Hamfungi.
ndio tunafunga eh. Tunapenda kuwashukuru sana watu wote ambao mmeweza kuja, waandishi wa habari, tunashukuru sana lakini
Father, yani yule ni baba yangu.
Affection hiyo hawezi kuikosa, haiwezi kukosekana kiukweli. Haiwezi kukosekana kabisa.
so jamani, tungependa kufunga kwa kusema
Hamfungi.
ndio tunafunga eh. Tunapenda kuwashukuru sana watu wote ambao mmeweza kuja, waandishi wa habari, tunashukuru sana lakini
Father, yani yule ni baba yangu.
Affection hiyo hawezi kuikosa, haiwezi kukosekana kiukweli. Haiwezi kukosekana kabisa.
so jamani, tungependa kufunga kwa kusema
Hamfungi.
ndio tunafunga eh. Tunapenda kuwashukuru sana watu wote ambao mmeweza kuja, waandishi wa habari, tunashukuru sana lakini.